Mkataba wa Feisal ni kama kaburi, ni maneno ya afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe, ambapo meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe anasema kuwa siri ya mkataba wa Feisal Salum almaarufu kama Feitoto na Azam ni kama kaburi na maiti, hivyo Azam ndio wanajua ukweli kuhusu mkataba wa Feitoto na kipengele cha Yanga kupata fedha kama akiuzwa kwenye klabu ya Simba. Aliweza kufunguka Ali Kamwe, ambapo aliweza kugusia wakati anahojiwa na Crown Sport, ambapo aliweza kugusia vipi kama mchezaji Feisal Toto anaweza kwenda kunako klabu ya Simba, ambapo ndipo ambapo afisa habari huyo akaweza kufunguka kwamba Azam wana siri nzito sana katika mkataba. Kuna kipengele ambacho kinaonyesha kwamba kama Feisal ataenda kwenda klabu ya Simba pekee, basi kuna hela ambayo itaingia kunako klabu ya Yanga. Kwa mujibu wa mkataba uliopo ambao alisaini Feisal kutoka Yanga kwenda Azam, ni kuwa mchezaji huyo kuna kipengele ambacho kinaonyesha kwamba kama endapo itahitajika aweze kuuzwa kunako klabu ya Simba pekee tofauti na klabu nyingine, basi italazimika Azam aweze kutoa takriban bilioni 1 za Kitanzania ili aweze kwenda Simba. Lakini kama ikitokea Feisal anakwenda klabu nyingine, basi watavunja mkataba au atasajiliwa kama anavyotakiwa. Baada ya hapo atarudi Simba akiwa hicho kipengele kishaondolewa. Lakini kwa mujibu wa afisa habari wa klabu ya Yanga anadai kwamba Feisal mkataba wake ni kama kaburi na maiti, kwamba kuna siri kubwa sana ambayo wao wanaijua, ambapo kuna kipengele ambacho inaruhusu Yanga kupata fedha kama akiuzwa kwenye klabu ya Simba pekee. Aliweza kufunguka Ali Shabani Kamwe, ambapo mpaka sasa klabu ya Azam ambayo inamiliki mchezaji huyo hajatoa ufafanuzi wowote kama kweli Feisal anaweza kwenda kuna klabu ya Simba baada ya tetesi za muda mrefu kwamba aidha Feisal aweze kucheza Simba ili aweze kucheza shirikisho barani Afrika au aweze arudi Yanga ili aweze kukipiga kunako klabu bingwa barani Afrika baada ya Azam kuweza kutolewa. Endelea kufuatilia.